Basi.
Asante.
Au siwaze.
Nimekuona mwenyewe kwa macho yangu mawili live bila chenga. Naomba mtonyo wangu.
Tumewaona wangapi wazuri na warembo. Mbona wanawake wako wengi sana?
Nakuelewa mama, nakuelewa sana, lakini yule ni mke wangu, tayari nimeshafunga naye ndoa mama. Tunafanyaje?
Nasikia hapo ana kazi.
Yaani kazi hana, kazi yake ndio hiyo. Anakaa anapiga simu, anakupiga kizinga, anakupiga kizinga, basi. Mimi saizi nimechoka kupigwa vizinga.
Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana, fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona lawama, eh. Lawama, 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 eh. Lawama, lawama, unalalamikiwa.
Ya vitu. Oa mchumba basi bwana.
Luka.
Au sio? Mtoto unazidi kuwa mweupe yawe yao kama pela, eh? Vipi mama mtu?
Jamani.
Oa nimekumisi. Nimekumisi mama mtu, nimekumisi shoga yangu. Ah. Mama mtu, nikwambie kitu. Geuka kule kwanza. Kabla story yote geuka. Nisikilize mimi, si unanisikiliza mimi, si ndo mkulungu wako. Geuka kule basi. Geuka kule basi. Umefunga macho. Uko hivyo hivyo. Samahani, umefumba macho. Ila fumbua bana, mambo anafanyaga Wahindi huko kwa movie zao. Fumbua mchumba wangu, nisikutese bure. Nimezaliwa kwa ajili yako, mimi Luka mtakatifu. Shika jambo hili. Shika mchumba wangu. Umeona kidude king'walung'walu hicho? Umeona king'walung'walu mtoto wangu? Eh?
We Luka wewe.
Nini?
Hiyo umepata wapi? Alafu mbona kitu ni gharama sana?
Umeona dharau zako mchumba wangu? Kwa hiyo ina maana mimi hapa siwezi kufurukuta mimi mwanamume kambaku kutafuta riziki kukuletea hapa zawadi. Hiyo zawadi tu, afu hivyo vitu vidogo vidogo tu mchumba wangu. Mimi nakupenda wewe. Sasa kwa hiyo kukutafutia zawadi kukuhangaikia mbona pambe? Au unaona sio pambe?
Hamna, mimi nimekuuliza tu. Wewe haiwezekani utoke leo jela Luka, afu leo leo upate pesa. Itakuwa uongo bwana.
Na klemu nyi wanawake ndo mlivyo. Labda nikutoe hofu mchumba wangu. Mimi sasa hivi unajua mimi doni. Wewe endelea kunipenda, kunipetipeti. Umeona dada yangu yule Tabisa? Tabisa kaolewa na bonge la shua. Wewe si tulihitaji lile, si tuite danga. Bonge la bwana lina mihela mibunda hela. Yaani dadangu yule anajua sana kudanga. Hata mimi mwenyewe kwa mwanamke. Ah, mimi ningeoa yule. Kweli mimi ningeolewa, mimi kwenye hela naolewa tu. Ningeambia shemeji nioe mimi. Nakwambia mimi. Ishi humo.
Naye sawa, asante. We Luka,
Eh?
unaangalia nini kule?
Ujue nini mchumba? Unajua mimi si unajua nimetoka jela. Jela ni hela kama ile huwezi kuiona. Unalala na mtondoo, unaamka na kilago. Unanielewa shoga yangu? Alafu ujue kweli nimeamini mama anajua kusafisha safisha viwanja. Kwa mtu anapita na mihela anahesabu njiani hivi, yani kae katu, alafu yupo tu anajivunia vunia.
Hebu nyamaza bwana. Hivi Luka, hebu nisikilize basi mpenzi wangu. Eh? Yaani Luka umetoka leo jela. Eh? Na leo leo unataka tena kufanya mambo ambayo atakurudisha tena kule jamani. Mimi Luka usitamani urudi tena kule jamani. Mimi sitamani.
Nini sasa?
Wewe mtoto kumbe unanipenda kweli eh? Eh? Mbona unanipa majaribu wewe mtoto? Eh? Mimi sifanyi chochote. Mimi na wewe, usio bwana. Hebu nishike hapa mchumba. Bwana na huku kidogo. Mimi naona wewe. Mimi sirudi tena jela, nisikilize mchumba wangu. Oe. Nakupenda wewe na huyo baba yako, sikuachi. Oe. Mimi nakupenda kinoma noma mtu mzetu huko kwangu. Mungu ruka ruka mtakatifu.
Mr. Chande, actually haya maua ni gharama sana, lakini yanaweza yakatupa faida kwenye kampuni yetu, na pia ongezeko la wateja likazidi kuwa kubwa zaidi. Nafikiri unakumbuka biashara ya mwaka jana ilikuwa vipi eh?
Yes, nakumbuka. Lina, hongera sana mama. Uko vizuri mno. Hongera. Hongera sana.
Asante. Lakini pia nafikiri mwaka huu tutaandaa setting yetu nzuri kabisa kushinda ile ya mwaka jana.
Bila shaka ni matumaini yangu itakuwa hivyo.
Asante.
Sorry, tunaweza tukazungumza?
Lina, niwekee faili kwenye meza yangu. Bella, naomba ule mchezo uliofanya leo usirudie tena kuufanya. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Hebu njoo kwanza.
Afadhali nilivyokuona.
Kwa nini?
Manake nipe simu yangu. Kwa nini ujue?
Ha?
Simu yangu.
Ah, da. Babi mkubwa ni stori ndefu, sikufichi wala nini. Katika safari zangu bwana, kutana na wana bwana, walikuwa wananidai bwana. Wamebambanya simu yako, nikaona baridi tumalizane, amechukua tambo, basi baridi tumetemana nao hivyo.
Wamefanyaje?
Yaani tambo lako amechukua wauni.
Luka, Luka, Luka.
Mama anakutania bwana bi mkubwa.
Hivi wewe una nini, unanitania nini?
Sasa bi mkubwa wewe unavyoona hapo wenyewe hapo. Mimi hapo wenyewe hapo nani anaweza kunizingua? Mimi mwenyewe mamba, watoto wote wadogo wa makenke tu, mijusi. Mimi mamba. Naelewa bi mkubwa wangu.
Kujifanya kidume wewe.
Usitaniwe.
Ah.
Simu yako.
Nipe bwana niweke chaji.
Mambo sio mengi.
Hey. Mtoto.
Lawama, hakuna salama.
Toa mguu wako.
Ngua nini mama?
Toa mguu wako. Hivi muda mchache umeshapata hela zote hizi, umefanya kazi gani wewe? Toa mguu wako.
Bi mkubwa.
Wewe mtoto wewe. Jela inakuita.
Afu bi mkubwa hapo nitakie mema kila siku jela tu bwana. Mimi jela ghetto bi mkubwa, unanitafia nini? Mimi mjasiri wa mali.
Jela inakuita. Sasa niangalie ninavyokuambia. Utaniambia hizo hela umezitoa wapi? Nipe simu yangu.
Naona nikunichunga hata kama mtoto wa unanichunga kama mtoto wa kike bi mkubwa sio?
Hizo hela utaniambia zimetoa wapi?
Mimi mjasiri wa mali. Mimi nimechukua simu yako, nimempigia mtu, ninafanya nangu mipango, nimerudi hapa ndichi nimetula. Hasa nini?
Niambie umekuja kufanya nini ofisini kwangu?
Chande, kweli leo nimeamini una akili finyu. Unadhani kila nikija ofisini kwako au kuonana na wewe maswala ni mapenzi tu? Leo nimekuja tuzungumze kibiashara.
Bella, unahisi una pesa ya kununua maua yetu?
Unanionaje? Nimekuja kwa ajili ya biashara na sio kitu kingine.
Nina kazi nyingi za kufanya. So ni vyema ukaongea kilichokuleta.
Chande, unaonaje kama kilichonileta ni mapenzi?
Majibu yangu yataendelea kuwa yale yale kwa sababu hakuna kilichobadilika kwenye moyo wangu.
Chande, kuna ubaya gani kama nimekuja kuzungumzia biashara na nikagusia mahusiano yetu?
Tatizo lipo.
Ubaya uko wapi? Ni kitu gani haswa kinachokusababisha mpaka ushindwe kunielewa? Mimi nakupenda kweli, na ni moyo ndio unaosababisha mpaka mimi niwe hivi na sio kitu kingine Chande. Na mapenzi ya dhati na wewe.
Haya mama, za muda huu? Ah, okay sawa basi nakuja muda si mrefu. Ndiyo mama, nakuja. Haya.
Kwa hiyo
Bella, wewe sio maarufu kwenye moyo wangu. Kiufupi hujawahi kunipotea.
Shida ni kubwa dokta, lakini kama utakubali kunisaidia basi itakuwa ndogo sana, kwa sababu yote imo ndani ya uwezo wako. Nitakupa kiasi cha pesa chochote ambacho unakihitaji.
Unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kwamba naomba unitengenezee cheti cha kuonyesha mimi ni mjamzito, alafu nitakupatia pesa yako. Nakuomba dokta.
Hilo liko ndani ya uwezo wangu.
Asante sana, nashukuru sana dokta.
Lakini sio kwa sababu masuala ya pesa, kwa sababu pesa ninazo. Na masuala ya pesa kwenye taaluma yangu ni kinyume.
Nitashukuru sana. Kwa hiyo utanifanyia bure?
Madam, usihitaji pesa. Ila unajua kile kitu kina gharama yake, si ndio? Nahitaji kuwa na wewe faragha. Kwa siku moja tu tufurahi, tu enjoy. And then nafahamu utakutaka wewe. Waswahili wanasema tumia ulicho nacho upate ukitakacho. Watu wazima sisi.
Hivi unajua nimekuvumilia nimechoka eh? Unanichukuliaje?
Nakuchukulia kama panyabuku fulani hivi. Yaani ndezi fulani ambaye hujielewi. Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani nguo zangu usitupe chini, alafu zako ziko kwenye kamba. Kwa kuwa zako nzuri sana au vipi?
Sasa wewe unafua nguo, unaziacha hapo uanike na vibanio. Unategemea upepo unafanya nini?
Wewe ndio umeziangusha. Maua, mimi ndo mara kwanza leo kuanika nguo bila vibanio. Eh? Mara ngapi naanika hivyo mimi?
Sasa wewe hivi unafikiri naweza kashika hizi malonyelonya zako hizi? Naweza kashika hii mizola hii? Hizi kweli? Sakina, mimi nafanyaga shopping. Mimi siendagi kusagula sagula mitumba huko. Hizi nguo zako si bila hata jua zinaweza zikakauka hizi. Yaani hizi upepo tu ukafanya zinakauka zote. Ndio kaje kukalinganisha mimi na nguo zangu. Mimi kashike upuzi.
Kwa hela gani uliokuwa nayo wewe? Mpaka udandazi hapa mtaani unakusanya kusanya kama unajaza kwenye kibuku. Hela unaijua wewe? Hem, jaribu ufanye kazi kwanza uone kama utambulia hata 10,000.
Sasa masuala ya kufanya kazi na nguo sidhani kama vile vitu ambavyo vinaingiliana. Nachokuomba, okota nguo zangu zifue zirudishe kwenye kamba. La sivyo tutakosana.
Yaani ni bora tukosane. Sijui unanielewa?
Sakina, okota nguo zangu.
Ni bora tukosane. Sio koti. Fanya chochote unachotaka.
Fanya.
Wewe! Wewe! Wewe!
Dada, mbona unaongea sana? Mna shida gani ni kila siku mnagombana kama watoto wadogo mkoje?
Anachukulia poa sana. Umeona alivyoniangushia nguo zangu?
Sakina, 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 unachukulia poa.
Umeona? Wewe. Ndio. Kisha nitakutisha mimi. Wewe ni mkavu nini? Wewe unanichukulia poa? Usinichukulie poa.
Lawama, hakuna salama.
Sasa hivi.
Salama.
Nimeshakutana na Dr. Lucy, ni mke wangu. Bibi huyu ni kabisa mgonjwa wangu.
Karibu.
Asante. Nimefurahi sana kuwaona mko pamoja.
Karibu.
Asante. Jamani, mimi naomba niondoke. Siku nyingine.
Mbona kama naanza kuchoka? Ni kweli nachofanya najitesa tu, au ni hisia zangu zinanipa matumaini? Hapana, hapana. Hebu acha tuone.
Vipi? Mbona kama leo hauko sawa? Kuna usalama kweli huko unapokwenda?
Niko sawa, ni uchovu tu, usijali.
Unajua msongo wa mawazo dawa yake kuu ni kusema kile kinachokusibu, na kule kujadiliana jadiliana ndiyo kupata nafuu. Hivi unajua ni kwa nini? Kwa sababu unapata majibu ya tatizo lako, sio jibu, majibu ya tatizo lako.
Ni kweli, ila sio kila kitu unaweza kumwambia mtu.
Yeah. Ni kweli uko sahihi, lakini unaweza kuniambia mimi basi, eti maana nitaitunza siri kama ninavyojitunza mimi mwenyewe. Eti shoga yangu. Ai.
Sawa, tafanya hivyo.
Huyo mwanamke amefuata nini hapa? Felix, naongea na wewe.
Ya maana mke wangu kila mgonjwa atakayeingia hapa lazima mmoji, uoji ni nani?
Jibu swali.
Huyu dada amekuja hapa kwa hakiki kama ana uwezo kupata ujauzito. Kwa kufanya check up ya kizazi chake.
Labda nikwambie, huyo mwanamke alikuja ofisini kwangu kwa lengo la kutaka kubadilishiwa mtoto wa mwanamke mwingine, tena kwa gharama yoyote ile.
Huyu dada ofisini kwako? Mimi sijui. Kumbe
Mume wangu, kuwa makini sana, sitopenda uingie kwenye huo mtego. Sio, unanielewa?
mimi sikuwa na amani. Nitakulinda heshima yako, nitalinda heshima ya ndoa yako na nitalinda heshima ya taaluma yako. Kwa nini?
Nakujua vizuri sana.
Kama wangu mama. Kwa hiyo tunafanyaje? Twende wapi? Nitayarisha maliza.
Hello beautiful.
Wow, Mary, umependeza. Karibu.
Thank you my darling. Hata wewe mwenyewe umependeza, unawaka unawaka.
Asante. Karibu sana.
Lina jamani, mbona tuonani? Yaani hata nikikupigia simu zangu upokei. Hivi unajua unapishana na hela wewe?
Sasa ndo kama hivyo nakuja bosi wangu jamani, eh? Unajua kazi zimekuwa nyingi sana. Wakati mwingine huwa nasafiri naenda Moshi mashambani kule. Kwa hiyo nikirudi hapa tena mambo ni mengi, kuandaa ripoti na Vitu ni vingi sana kusema ukweli, lakini hakijaribika kitu. Ehe, nipe mchongo.
Hilo ndio umebakiza.
Unaambiwa cheka na watu uvae viatu, cheka na mabosi upate pesa.
Anaambia una passport?
Passport?
Hmm?
Yeah, ninayo.
Sasa sikia, tulia kama moja. Natengeneza mchongo.
Wewe tena. Mere?
Ila samani, siku nyingine unapokuwa hauko sawa, usipende sana kukaa peke yako, maana it's not good for your health.
Hivyo uliniambia unaitwa nani vile?
Dube.
Asante sana Dube.
Shukrani.
Kaka, hata kama mimi nina makosa, lakini Tabitha pia ana makosa. Haiwezekani aniambie mimi niolewe na wewe. Hivi hiyo ni sahihi kweli?
Umetumwa? Nisikilize nikwambie. Zunguka kote unapopajua wewe. Kote. Niletee taarifa ambayo una uhakika kabisa 100% hii itavunja ndoa yangu. Kamwe. Kamwe Mary, siwezi kumwacha mke wangu.
Lakini kaka, mimi sijaja kwa lengo la kugombanisha na mke wako. Sio nia yangu hiyo kuwafanya nyinyi mwachane.
Unajua unacheza na maisha eh? Unajua muda wa kusubiri. Time flies, my dear. Badala ukae kila siku nakwambia unataka kufanya nini? You're wasting your time, Mary. Huo upuuzi upuuzi utakusaidia nini? Unaingilia mpaka ndoa yangu, Mary. Tell me unataka kufanya nini? If it's business unataka kufanya, kama kuna kitu unataka ujiendeleze, fanya. Na nitakusapoti kwa asilimia zote. Sasa unaacha kufikiria vitu vya maana, unakaa unapoteza muda, unafanya vitu vya kipuuzi kabisa. Mara ngapi nikwambie, niambie unataka kufanya kitu fulani, niletee kama hivi, nataka nifanye hivi, kaka nifanye hivi, I will support you. Upuuzi wote unafanya huu kwa sababu unakosa kitu cha msingi cha kufanya.
Kaka, mimi nataka kufanya biashara ya nguo. Ndio biashara naweza kuifanya.
No, sitaki ukurupuke. Nataka uende ukakae, ujifikirie, ukimaanisha kabisa. Uniletee hapa mchanganuo mzima na budget. Alafu ndo nitakupa.
Oh, thank you brother. I love you.
Kanisubiri reception pale.
Yajayo kwenye lawama.
Watu wanachukua sheria mikononi. Sasa huko unakokwenda huko, chonde chonde, usiende kuiba mwanangu.
Wewe tabia umeitolea wapi mpaka uje uniletee huko?
Nimetolea wapi? Ndio leo inaanza na itakuwa endelevu.
Mimi sikuwa na maana pale wewe baba yangu.
Nenda ukaishi na Luka.
Kazae watoto wengi, lakini katika watoto hao atatokea mmoja atakuonyesha maovu yangu.
Joshua hamtaki maua, sema maua tu ndo anajipendekeza. Mimi nakwambia ukweli. Wifi.
Bwana, sikia jina la mume wangu tena kwenye stori za mahaba.
Kama unataka mwanao Luka amuoe mwanangu, basi kwanza abadilike, aache tabia yake ya wizi na ule uhuni.
Hakuna salama. Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana, fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona lawama.